We toka uende, toka uende.
Mahali pawili. Achana na mimi, stoki.
Toka uende.
Stoki. Hebu achana na mimi.
Toka uende, toka uende, toka uende.
Ah.
Unasikia?
Hebu achana na mimi.
Toka uende.
Na Johncena umeniharibia hiyo time yote.
Usiende kwanza, we rudi tu, bado tu lazima tuingie bedroom.
Mimi sirudi hadi.
Huyu nitaua huyu.
Rudi tu tuingie bedroom.
Huyu unaona huyu?
Ah, hebu achana na mimi.
Huyu nitaua huyu.
Huyo lazima aingie bedroom.
Huyu.
Achana na mimi.
Mimi sitaki kujua huyu dem anajua mahali tulianzia venye tulikutana na anajua everything, unaona? So sitaki kuongea mingi, kitu iko.
Wewe kwanza hebu toka na hizi vitu zako
Kama ni
Bro,
huko.
It's okay.
jaribu kuuza huyu demu
Kwanza unaingia hapa aje?
Okay, sawa.
wewe, jaribu kuuza huyu demu wewe.
Mimi siwezi fight juu ya demu, unaona?
Jaribu kuuza huyu demu.
Siwezi fight juu ya demu.
Unakujaje bila kusema?
Okay, bakini. Mimi kitu ya muhimu, let me go. Okay, baki hapo.
Maua ulikuja nayo iko wapi?
Hata sitaki kujua, acha nibebe manguo.
Maua ndio hii.
Hebu oneni nini?
Umeletewa maua ya Valentine Day.
Hadi sitaki. Sasa hii ni nini? Imagine mtu anakuletea kitu kaa hii. Hii sasa ni nini?
Ni sawa.
Hebu niambie hii ni nini?
Takuja kunitafuta but expect.
Hebu kwanza toka, toka.
Sawa, acha niende.
Enda.
Bro, hakuna utaenda hivyo.
Enda.
Tulia, tulia, my dear, tulia.
Acha nimwende. Acha nitoke hivyo. Mambo. Ah, uko boda ameenda. Nimemwacha ameenda.
Nimemwachia hapa, ameniachia tu hapa.
Oh, karibu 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 nyumbani.
Sawa.
Huko ndio nilinunua, si nikwambia nimenunua shamba huku Western. Ndio siku hizi naishi.
Oh.
Karibu. Karibu karibu nyumbani. Karibu kaka. Ah, uko aje lakini?
Niko poa kabisa.
Oh, uko smart.
Asante.
Umechoka?
Ah, si sana.
Ama nikae hapa.
Unaweza kaa.
Okay. Oh, niko tu nimeboeka kwa nyumba. Nikaona nikupigie ukaniambia unakuja hivyo.
Hata pia mimi nilikuwa nimechoka kwa nyumba, nikasema acha nikuje nikuone.
Karibu basi. Hapa ni kwako sasa. Si uliniambia unanipenda?
Si nilikwambia, sioni kitu nakwambianga mimi.
Walai.
Ni wewe tu na unajifanyanga.
Unaniambia unanipenda. Na sasa mimi najua nikakubali na mimi nimekupenda.
Haina shida.
Pia mimi ni
Kama unanipenda, tuta vibe.
tafai pamoja. Na ni kitu gani unanipendea by the way? Hata hujanisalimia. Ah.
Sawa.
Nakupenda. Pia mimi nakupenda.
Asante. Asante.
Lakini sasa shida, si wewe ni wa magereza.
Magereza tuliachana.
Uliachana na yeye. Na mimi huwezi niacha.
Mbona sidhani kama naweza kuacha.
Eh?
Siwezi kuacha wewe.
Usema ukweli. Ni kitu gani unapenda?
Kukupenda ama kukupendea.
Kitu gani? Labda tuseme ni kitu gani unapendea?
Okay. Sikupendi, yaani sikupendi juu ya kitu uko nacho, but nakupenda tu, hiyo ni ka feeling tu kalikuwa kwa roho yangu. Nikaona tu ni kama tunaweza vibe.
Oh.
Kitu kaa hiyo.
Na kwa magereza kuna kaa hivi pia yeye. Umeifika kwa magereza ushago?
Hajai nipeleka, imagine.
Ah, wewe sijui ulimwangusha. Lakini unampenda?
Nilikuwa nampenda but saa hii hapana.
Sasa hii hapana. Sasa ni nani unapenda?
Maybe tu kama inaweza kuwa ni wewe iko sawa. Kama unaweza kubali.
Mungu, Mungu ni nani? Mimi Mungu ananipenda. Kila sehemu naenda Mungu ananipenda.
Kweli.
Wasichana amenipea. Na unaona nataka nioe.
Nataka kuoa. Itakuwa poa ukinioa sasa.
Mimi nataka tuoane. Ndio maana nimekuita tu huku. Ya at least tena tukulane kidogo.
Tena kukulana.
Sasa unajua mtu lazima uanze kitu nataka kuoa.
Eh.
Eh?
Mnasemanga kutesti ama kufanyaje?
Yeah, una test kama ile ndio wapata kwamba mna test yani. Kama ile, si ndio?
Ah,
Yeah, kama ile by the way, ile niliona tu niliaibika nikataka nisipost ile video.
gani hiyo?
Ile loyalty test ndio nilikuja nikawa test nikapata kumbe ile Valentine Day Magereza alikujia na surprise. Sikutaka kupost ile video by the way juu nilikupenda. Ndio.
Mbona ulipost by the way? Unajua ilinitumia.
Magereza alinipea pesa nikapost. Aliniforce tu, unajua na ni kazi yangu, loyalty test ni kazi yangu, singekosa kupost maana angeona kuwa ni nimefanya upendeleo ama nini.
Mnaitanga aje?
Hiyo.
Hiyo.
Hiyo. Na hebu niambie maneno mazuri, nisikie. So songe karibu, mbona uko mbali sana? So songe karibu.
Mi hapa niko sawa tu.
Nikuwekea hapa. Ama nikupeleke bedroom. Nipeleke bedroom.
Acha usipeleke bedroom, acha tu ikae hapa.
Bedroom, nikupeleke bedroom.
Ah, si sahi. Utapeleka tu saa ingine.
Ama tuende bedroom uone bedroom ikoje.
Ah, si sahi.
Eh?
Acha tufanya fanya tukikaa hapa.
Hii nataka kupelekea kwa bedroom hii.
We nipelekee basi unipate hapa.
Tuende na wewe.
Ah, siendi huko.
Ah, huko kwa bedroom pia kuna viti kama hizo zinaweza kaa.
Hapana, tukae tu hapa.
Siwezi kukula saa hii. Najua unaogopa nikupeleka na kuna change mind.
Sasa sijui kama naweza pata mtu huko bedroom ndo maana.
Hakuna, ingekuwa na mtu hapa ndani singekubali.
Okay, niambie pia wewe unaweza kuwa unafikiria aje kuhusu hiyo maneno nilikwambia ama.
Kwanza umefanya vizuri kukuja, unajua vitu zingine ni at least vizuri mtu unafika mpaka kwa nyumba unajua ni wapi kwanza. Yeah. Huko ni Nairobi ulikuwa na siku moja ulikuja kwangu kuniambia magereza kusamee. Nikapigia magereza simu akasema hawezi kukusamee kabisa na hakutaki kwa maisha yake. Ndio. Ile siku neno ukaenda akachapwa. Akapasuliwa vitu zake. Makengere alifinywa. Ulikuwa umepanga afinywe, si ndio? Na yule boy.
Hata sikupanga, unajua mi hadi venye tuliachana hivyo, hatukuwahi meet tena. But niliona tu YouTube akipigana.
Hamkuwahi? Si poa by the way. Si poa, alifinywa. Ulikuwa umepanga vile deal venye nilifikiria.
Hata sikupanga, unajua ingekuwa nimepanga, huenda maybe angekuwa ameuliwa, but nilikuja tu pia mi nikaachana na hiyo story, nikaenda kwake, nikamwomba msamaha akakataa.
Unajua yule kijana amefungwa sasa yuko polisi. Ni venye tu hajaweka video kwa YouTube. Yuko yule kijana wako yule askari Mbilikimo.
Oh, huyo askari.
Ni askari kweli?
Mi hata sijui. Najua si wasichana pia tunadanganywa, hatuwezi jua kama.
Yeah. Alikwambia yeye ni askari. Twende bedroom basi. Nikupelekee hii. Tupeleke tu.
Hii si mzito, hii si kitu mzito, inaweza tu kaa hapa.
Twende tu. Twende tu bedroom.
Tutaenda baadaye.
Hata hii simu, hata hii simu.
So nipe hata ni kitu umepika nikule.
Nitakupea hata simu nimekusaidia. Nimekupea free.
Hata hapa kwako hupeanangi hata chakula.
Nitakupea.
Mtu anakuja tu amekaa, unipe hata juice.
Iko tu. Unajua ni ile tu nimekuwa na kwa kusema ukweli nimekuwa na respect sana.
Unajua nimetembea kwa jua huko imenichoma choma.
Ndio maana nimekuambia ukweli yake wallahi. Yaani kwa kusema ukweli kama respect ile, yani niko na kutu, niko na kutu sana.
Ya how long? Hauna girlfriend?
Mimi sina.
Mbona huna?
Mimi sina.
Hauna kabisa.
Ha?
So siwezi jua kama unanipima ama unaninini.
Mimi naona mimi tangu nizaliwe. Kwa ukweli tangu nizaliwe mimi sijaifanya.
Hujaifanya aje? Hapo sasa umenidanganya.
Sijaifanya sex. Mimi sijaifanya sex for real.
Sasa kama hujui kufanya, utadeal aje na dem?
Sasa nakwambia unitest, unitest usikie. Unajua ni vizuri mtu una test ambaye mtu una test mtu ambaye hajaifanya hiyo kitu. Unamtoa uvajo.
Hajaifanya. Sasa wewe ndo umfunze.
Sasa mimi nataka unitoe uvajo.
Siwezi toa mtu vajo juu unajua. Niko tu sure unajua.
Na kama nikiwa na demu naweza nikubali?
Haina shida, bora maelewano.
By the way niko na demu.
Uko na dem? Haina shida. Tutakuwa wawili.
Hii simu, mimi simu nitakupea free. Kama utakuwa wawili sawa na asijue lakini. Si ndio?
Hata akijua haina shida, si bora wewe ujue venye unatunza.
Mimi sitaki ajue. Unaona mimi? Hii simu nakupea bure hutaki. Hutaki kuniambia hata asante.
Siwezi kataa simu.
Sasa yeah. Hutaki.
Si ati sitaki, naitaka.
Nakupenda tu sana.
Na Magereza sijui historia yetu.
Sasa kama maybe wewe ni best yake, maybe unaweza teleza siku moja umwambie kama hajui.
Mimi siwezi mwambia. Unaona hata tukifanya hiyo kitu siwezi mwambia. Mimi nitakula tu kisiri siri. Kama ni kumwaga ndani kisiri siri.
Kisirisiri tu.
Sisemi.
Hey, we.
Mimi hata sijui hii simu nilinunua pesa mingi na kupea tu. Hii ni yako, acha tu ni yako sawa. Kwa kweli tu hii simu ni yako nakupea tu. Nilikuwa nimekupangia nikupee.
Unipe, kwani ulikuwa tu unajua nitakuja.
Sasa tulikuwa tumepanga unakuja tu. Ama ukuwa na uhakika kama utakuja.
So ni kitu ulikuwa unajua na nikakudanganya.
Wewe najua huwezi nidanganya. Na vile ndio unapenda hiyo kitu.
Mi si ati napenda hiyo kitu. Venye unajua ukipatananga na mtu mwenye unapenda, unakuanga free na yeye.
Venye umekuwa free na mimi, si ndio?
So like, bado sijakuwa free na wewe, but nataka tukue free.
Kuwa free na wewe. Mimi na jam.
Huwezi jam.
Kuwa free na mimi. Mi for real, I do love you so much. Nilikupenda. Mimi najua uko na boy, uko na yule askari na uko na magereza.
Sina mtu yote kando na.
Nipende tu. Kwa hivyo magereza humpendi.
Si ati simpendi, nilimpenda but alikataa turudiane. So hadai story zangu. Hataki story zangu kabisa.
Twende bedroom basi, surprise iko bedroom. Nilinunua mattress zingine na kitanda ingine hapo 6x6. Twende uone.
Then,
Twende tu uone.
unajua kuna kitu moja hujaniambia. Mi nitajua aje kama unanipima, nitajua aje kama umekubali. So unajua Wajaluo husema mapenzi ni damu, si ndio? Huwezi kuwa unapenda mtu peke yako, lazima ikuwe mnapendana. Kuna venye mna roho zenu zimekutana kitu kaa hiyo.
Oh, kweli.
So unajua mi sijajua bado kama kweli unanipenda ama ni kunipima unanipima tu, siwezi jua by the way.
Mimi ukitaka ujue nakupenda, tukikulana utajua. Tukifanya hiyo kitu utajua.
Aje. Si watu wanakulananga na bado wako pamoja.
Nakuletea food, nimepika kuku, nimekupikia kuku.
Sio kuku ungekuwa ushaleta hapa tumeanza kukula na wewe.
Nikuletee?
Eh, niletee kuku.
Acha nikuletee kuku sawa? Na maji ya kunawa si ya kunawa iko hapa. Acha nikuchukulie maji.
Sawa.
Nimepika kuku hapa na chapo. Kuku ndio inaendelea kuchemka.
Chapo unabeba aje kwa mkono hivyo?
Eh?
Mbona huna sahani hapa?
Hapa sahani sina.
Mbona huna sahani?
Sahani niko nazo. Surprise baby. Nikuite baby ni mbaya?
Which kind of surprise is this? Kwani huna hata sahani ya kuweka surely?
Hautaki.
Si ati sitaki but uniwekee hata kwa sahani, acha hizo.
Hawezi kula, si ndio? Mimi nilikuwa nataka kuona kama wewe ni slay queen. Kumbe wewe ni slay queen. Nimekupima by the way. Wewe acha tu. Nimejua.
Niletee kwa sahani, chakula gani utabeba kwa mkono? Ai.
Mimi nilikuwa napima kuwa na unaweza survive everywhere. Anywhere in msituni. Popote tu.
Unajua pia kusurvive pia ni ngumu.
Wewe survive kabisa.
Nategemea ni wapi una survive.
Lakini sasa mbona unataka tuende bedroom? Lakini tutakula na kabla uende.
Hiyo tutaelewana.
Lakini si ndio tutafanya? Ndio.
Si tutaelewana tu. Si bado uko hapa.
Tuelewane sahi.
Si mi bado niko hapa nitaenda jioni.
Huko ama utalala, si ndio? Nitakupikia kuku, nitakununulia kuku. Sikuwa najua kama unaweza fika sahi.
Si lazima nilale hapa ndo unipikie kuku.
Sawa. Tutalala lakini si ndio?
Tutajua.
Sema tukubali nijue sahi.
Tutajua tu kama nitalala ama nitaenda.
Si unanipenda. Si uniambia unanicrush unanipenda.
Si nakupenda but haimaanishi ya kwamba nitalala tu hapa first day.
Lakini kwa hivyo kubali tu utanipea kitu.
Hiyo ni maelewano yetu.
Sema tu.
Tutaongelea.
Niambie tu sahi.
Tutaongea tu kuhusu hiyo maneno na tuelewane.
Hii simu ni yako hii. Hii simu.
Ni simu.
Nimekupa roho safi.
Haina shida. Mi simu siwezi kataa.
Hii ni si unaona ni simu kubwa. Nilinunua 35K. 34 si ilitoka kitambo.
Si mbaya by the way.
Storage yake ni 254. Hii ni 254.
Oh.
Ni venye yani na RAM iko 8. 8 8 kweli ya 8.
No, si simu mbaya, si ndio?
Si mzuri. Nimekusaidia.
Asante.
Ya, nakupenda.
Hata sikuwa na simu, sema poa, at least nimepata simu sasa.
Oh. Hii ni ya si yako? Umekuja nayo?
Nimekuja nayo, ni yangu.
Kwa hivyo unataka kuwa na mbili ama umeomba?
Ah, hii haina space.
Si tuuze hii. Niende niuze hii. Utachange contact. Kwa hivyo umesema aje? Umesema aje?
Aje?
Hiyo utanipea hiyo kitu tutakulana. Muhimu ni hiyo, niambie tu, nijibu tu. Yes or no.
Ndio maana nimekwambia aje, itategemea na venye tumeelewana. Kwa sababu mi siwezi tu kupea na sijui kama unanipenda.
Sawa. Tutapima.
Haina shida. Hata nilipima jana. Bado tunaweza rudia, sina shida na hiyo.
Sawa. Nichukue vitu za kupima sahi.
Leta.
Ama tuende tupime bedroom, watu wanaweza kuja watupate hapo.
Sawa.
Tuende bedroom, si ndio? Watu wasikuje.
Bedroom, mbona una insist bedroom si kitchen?
Kuna watu ndio, watu ndio. Watakuja. Sawa. Sawa.
Sawa.
Twende. Twende. Twende bedroom. Oh, njoo nifungue, nichukue ufunguo. Nataka kuchukua ufunguo wa bedroom.
Funguo wapi? Hauna kitu.
Kuna mtu ako bedroom. Kuna mtu ako bedroom.
Nini inaendelea hapa? Nini inaendelea hapa?
Mambo vipi malaya?
Kwani ni kunipima mlikuwa mnanipima hapa ama? Nini inaendelea?
Sisi hatukupimi.
Aha, nini inaendelea Johncena?
Si umeniambia, si umekubali unanipenda. Mpaka tunaenda bedroom.
Liz, nikuulize kitu. So hivi ndio ulikuwa unataka kunichezea, si ndio?
Na wewe si nilikuomba msamaha ukakataa turudiane.
Ulikuwa
Nini unanifuatilia?
sasa unadhani mimi ni mjinga tungerudiana hivyo vitu umenitesa, ukanifanyia ufala, ukaniaibisha, ukanidisappoint, unadhani naweza kubali hivyo once? Lazima pia mimi nikusome nitumie akili. Ile time nilikosa kutumia akili ndio maana nilimess nikaanguka kwa hiyo mtego. Round hii nimetaka kujua ukweli uko loyal ama uko loyal.
So nini? Unaweza niambia nini inaendelea hapa juu sielewi kitu inaendelea hapa by the way.
So yani hata kama tu for real, kama acha niseme, ukitumia tu akili yako, unawezaje kubali rafiki yangu? For sure, unawezaje kubali rafiki yangu? Mpaka unampromise hizo vitu zote.
Sasa
Nilikuwa nasikia everything yenye mlikuwa mnaongea.
kama ulikuwa unanijaribu surely umejificha bedroom. Hiyo yaani ulikuwa unanitest ama ni setup? Johncena.
Mbona ukuangi loyal?
Si setup, si setup.
Mbona usikuwe tu loyal kwa life yako? Kwani ulisha hapa tu ukasema hutawahi kuwa loyal?
Si mambo na hiyo but si nilikuomba msamaha ukakataa kunisamehe.
So acha nikwambie,
So ulikataa turudiane, nini unashinda ukinifuatilia?
hata in fact hufai kunijibu hivyo na sauti kubwa. Uniongeleshe ukijua unaongelesha. As in hata by the way unabore. Unabore sana.
Na mbona? Nini na bo?
Yaani hata huna aibu for real.
Aibu gani nilikuwa nayo?
John Cena rafiki yangu na unajua ni rafiki yangu alafu nakubali. Ama juu umefuata fame.
Si mambo na fame. Huyu si pia ni mwanaume tu kama wewe.
Okay, ni mwanaume kama mimi. Sasa yeye unamtongoza, ndio hiyo, okay, amekubali. So muende penye mlikuwa walikuwa wanakuambia muende kwa bedroom.
Si ni wewe umetukatisia tulikuwa tunaenda.
So ulikuwa unataka kwenda? So kumaanisha huku unaniambia tusameane turudiane na huku una date Johncena, si ndio?
Wewe nimekuja mara ngapi kwako nikikwambia turudiane ukikataa? Ni mara ngapi Johncena nilikuwa nakwambia turudiane na huyu jamaa?
Sasa lazima uache hii tabia lazima uache hii tabia ya
Ni mara mingi. Ni mara mingi sana.
Na wewe Johncena wewe.
upoko, hii tabia ya upoko hii.
Mimi sina ubaya bana.
Wewe Johncena una ubaya mbona?
Acha we kwanza, in fact acha nisonge karibu.
Mbona
Unajua tunafaa tuongee tukiwa karibu because so nikuulize, unaweza date maboy wangapi at a time?
Mimi sina ubaya.
mi sidate mtu yeyote, sahii niko single.
Uko single na venye mlikuwa mnaongea na Johncena sikuwa nasikia.
Kama ulikuwa unasikia, kama ulikuwa unanipima, mi nilikuwa serious.
So ulikuwa okay, so uko tayari kudate Johncena, si ndio?
Kai kujua hivyo. Si niko tayari, si amekubali. Na wewe Johncena, mbona ulijua huyu jamaa ako hapa ukaniita?
Mimi sijakuwa.
Alijua nini?
Mimi sijajua.
Mimi mwenyewe in fact unaona hizi vitu anafanya, Kuna mlango ya nyuma. Unaona hii nyumba iko na mlango mbili. So si ati mimi nimekuja hapa nikaona watu wanaongea, nikachungulia, nikaona kuna kitu inaendelea. Mimi nikatokea kwa mlango ya nyuma ndo nikuje direct nione nini kinaendelea. Nakuta nakwambia vitu alafu hata unakubali.
Sasa ningefanya.
So amekuforce ukubali.
Umetaka nifanyaje? Kama wewe nashinda nikikwambia turudiane umekataa, unataka tufanye.
Ongea vizuri, ongea vizuri, unasikia? Au hapana. Haufai, lakini hufai kuniongelesha hivyo rude venye unaniongelesha, unasikia?
Na hapo unajua ni kwa magereza.
Niongeleshe vizuri, eh?
Nikuongelesha aje? Aje sasa?
Obe cheki. Unanikasirisha bure.
Na bado nakukasirisha juu kama hutaki turudiane, mi bado nitamess. Nitakumess tu. Hiyo nayo kubali.
Sasa mbona basi jana tu hata asubuhi, in fact niko na text ya asubuhi ananitumia, anasema je, aki umekataa tu na venye mimi nakuaminia venye ulikuwa unanifanya. Na kama unajua unataka turudiane na mpaka saa hii unanichatisha na still umekubali huyu.
Mbona unanikubali by the way? Mbona unakubali by the way?
So ulikuwa unatakaje Johncena hata wewe?
Si nilikuwa nataka hiyo kitu. Mimi nilikuwa nataka tu.
Ulikuwa unataka hiyo kitu na unajua huyu jamaa hapa ni kwake. Mbona unani pia unani?
Na mimi kwa kusema ukweli mimi sijadanganya.
Basi kumaanisha huko leo, kumaanisha angekuita hata lodging, yaani umekuja juu unajua hapa si kwangu, yaani unataka kunicheza, still unataka kunidate, at the same time unanidate tena unadate Johncena, unaona? Because asubuhi umenitumia text na sijui mmedate na though Johncena, sijui umedate Johncena for how long, umemkatia for how long, I don't know.
Si namkatia tunakatiana.
Sijui.
Hata pia ananicrushianga ni venye tu hajai kuambia.
Johncena una crush una
Mimi acha nikwambie, mimi nilikuwa nataka uchunguzi wangu, nilikuwa nakuchunguza. I have a girlfriend. Nilikuwa nataka kupima kuwa huyu alikuwa anataka kukusamea by the way mrudiane na yeye.
Okay.
Sasa nikaona nitumie hiyo njia kumtengenezea kweli kuwa unampenda ama unaweza kuwa unamdanganya bado.
Lakini hata pia ukifikiria, hata ukifikiria tu vizuri umebeg mtu akusamee.
Kumbe pia mimi unanipenda.
Hataki. Karibu one month inaelekea, nimejaribu kumuongelesha hataki. Sasa nilikuwa nataka nifanye aje?
Okay, Johncena tufanye hivi, si ndio? Mi kitu nakuaminianga, wewe unaambianga tu mtu ukweli na unasemanga ukweli, si ndio?
Meaning
Wewe kulingana venye umeona huyu dem, si ndio? Si wewe ni mtu wa loyalty test? Na hii ni loyalty test tulikuwa tunafanya.
Yeah.
Kulingana venye umemuona, wewe ni kitu gani unaweza sema tu wewe personal tu, at least pia umeona tu na ushajionea mwenyewe ni kitu gani unaweza sema tu, for example kuni advice ka best tu wewe personal. Because mi namwambia je, because kuna mtu anaweza ona pale aseme mara nini mara nini, because kuna watu walikuwa wananipigia wanasema tu umeacha huyu dem na wewe mwenyewe ndio ulimwacha akakaa, ukakaa na yeye mbali ndio maana anakucheza mara nini nini, wakaniona mbaya. Kuna wenye waliniona mbaya. Wewe personal unaweza sema.
Na imagine huyu demu si eti ni mbaya. Demu yuko tu sawa. Juu alikuwa amezoea hivyo. Alikuwa amezoea wanaume tofauti, wanaume wengi. So simu ana ubaya, unaona? Na ni wewe ulimzoesha kumpea pesa. Akazoea pesa mapema. Kitu ingine, makosa alifanya akatupa nguo zako, makosa ingine amenikubali, mimi nilikuwa na joke. Hujuangi jokes zangu mimi? Sikuangi serious by the way. Yeah, niko na dem, ananipenda sana. Na mimi nampenda sana.
Kama unampenda mbona ulikuwa unanipima basi?
Mimi nilikuwa nakufanyia kitu inaitwa prank by the way.
In fact sijui unaongea nini hapo.
Na ila sikuwa natumia kamera. Ila sikuwa natumia, ni ile tu sikutumia kamera.
Unafaa kuwa umetoka umeenda.
Hata sitoki hapa sasa nakaa hapa.
Sasa hapo ndo utanikasirisha bure.
Ila sasa huyu
Unasikia venye anasema? Ati atoke hapa.
shida ingine ni huyu
Imagine sitoki. Juu huwezi nitoa huko kote unilete hapa alafu unifukuze.
usimpige bro, usimpige, unaona kwa heshima yangu usimpige.
Utatoka, unasikia?
Kaa tu chini usimpige.
Mi Johncena ndo ameniita hapa, so Johncena ndo anafaa nitoe hapa, sio wewe.
Acha tu.
Kaa hapa. Njoo kaa hapa.
Johncena ndo umeniita hapa, wewe ndo uko na ruhusa kuniambia nitoke.
Na ni kwangu.
Juu mi sikuwa najua hapa ni kwako ama si kwako ama ni kwa huyu.
We toka uende, toka uende.
Achana na mimi, sitoki.
Toka uende.
Sitoki. Hebu achana na mimi.
Toka uende, toka uende, toka uende, unasikia?
Ah. Hebu achana na mimi.
Toka uende. Eh?
Na Johncena umeniharibia hiyo time yote.
Usiende kwanza, we rudi tu, bado lazima tuingie bedroom.
Mi sirudi hadi.
Huyu nitaua huyu.
Rudi tu tuingie bedroom.
Huyu unaona huyu?
Ah, hebu achana na mimi.
Huyu nitaua huyu.
Huyu lazima aingie bedroom.
Huyu.
Achana na mimi. Ah.
Unasikia?
Huyu lazima aingie bedroom.
Unasikia?
Juu alikuwa anataka usimwache hivyo, ako na kutu, ananiambia ako na kutu.
Hebu niache. Niache.
Hatuna kamera.
Please.
Twende tu bedroom.
Niache, achana na mimi.
Uko na tabia mbaya sana sure.
Eh, niko nazo, wewe zako mzuri.
Najua uko na mdomo.
Nakwambia siku moja nitakubeba, nitakurusha mbali sana, sikudanganyi. Hiyo mdomo yako hiyo.
Si hasira kwako.
Nitakuja kukubeba, nitakurusha mbali wewe, unasikia?
Hasara kwako. Si wewe ndio utapata hasara kwani mimi najua.
Unasikia? Unasikia?
Hebu achana na mimi. Achana na mimi utanivunja.
Wacha tu samu.
Na acha
Achana na mimi. Ah.
wewe.
Achana na yeye. Kaa tu usiende na usiende uende na maubaya, tukae tu tusolve kitu. Kaa tu chini.
Solve nini? Hakuna kitu tuna solve hapa.
Tu solve.
Tuna solve nini?
Usiende na maubaya. Ukienda na maubaya utani
Mabaya gani? Siwezi solve. Hakuna kitu tunaweza solve hapa.
cheki. Unajua nini? Mimi si eti nakutaka. Lakini kama uko na kutu, malizana na magereza naye hakutaki, hiyo ndio shida.
Mimi sitaki by the way.
Na mimi
Hata mimi simtaki.
Sawa.
nilikuwa nataka kujua, by the way, I'm recording audio tu, sina video. Uzuri magereza amesikia. Amekuja na mlango wa nyuma.
Yaani mimi nashangaa.
Mimi nilikuwa na record. Si umeona?
Lakini surely how comes hata kama nikukubali.
Umeona? Nimekurekodia.
Okay basi. Hata kama ni kudate basi ungetafuta mtu wa mbali basi unachukua rafiki yangu surely.
So unataka unanipiga juu ya?
Ya tabia zako mbaya.
Mbona unataka kunipiga? Unapigana mwanamke? Hebu kwanza nipe simu yangu niende.
Kitu ingine ni Liz. Unajua huyu ukimuoa bado ukimuoa vile nimemkatia ameingia box, atanipea tu. Na mimi siwezi taka.
Na ndio maana uliona nilitaka kumtempt.
Unaona?
In fact si nilikuwa maybe nakutaka by the way. Mimi nilikuwa najaribu tu kukuona kuona venye unakaa tabia yako.
Cheki. Huyo boda ako wapi? Huyo boda ako wapi
Na ndio
Boda
tukulipie fare?
hata hujabadilika.
ameenda.
Mpigie simu tukulipie uende.
Hata sina credit kama unaweza mpigia kwa simu yako.
Hata in fact atembee tu aende. Si kitu muhimu toka tu uende.
Nenda tu roho safi. Nenda tu.
Wewe tembea wewe sijui male.
Nipe fare juu ndio umenileta hapa Johncena.
Kama nyinyi mmalizane wenyewe but mimi sitaki kukuona.
Unipe fare nitoke hapa. Hakuna venye unaweza niita kuniembarrass mbele za watu.
Fare ni ngapi? Fare ni ngapi?
Leta soo 5.
Kwani ni mimi ni hapa ni nini kuchimba mama.
Eh, hiyo ni ya kuniwestia time.
Naitwa aje gold?
Unajua nilikuwa nafanya nini?
Unajua unaomba 500.
Unitembeze huko kwa barabara kote nikuja hapa.
By the way unakaanga gold digger.
Huyu ni gold digger. Unajua ninaomba 500 kwa nini? Amepiga sababu ya hiyo sijampea lunch.
Ama ungemkula ungemlipa pia umpe kitu kidogo ya macho.
Ama ningekukula ningekulipa.
So anaitisha tu mapema.
Eh, nipe, acha hivyo, hata hivyo venye unaongea sitaki kujua.
Mimi silipangi. Mimi silipangi by the
Una charge ngapi?
But
way. Una charge ngapi?
Una charge ngapi?
Nikupe. Una charge ngapi?
nirudishe penye umenitoa.
Una charge ngapi nikutumie? Weka M-Pesa yako. Una charge ngapi?
Weka namba yangu uko nayo.
Sina kwa akili.
Hata umenibu.
Sina kwa pole. Sina kwa akili lakini ningekuwa nakupenda ningekuwa na kwa.
Waambie huyu ng'ombe ingine ikuweke.
Usiniitie kwangu ng'ombe unasikia? Usiniitie kwangu ng'ombe unasikia?
Hebu achana na mimi.
Usiniitie kwangu ng'ombe.
Wewe ni ng'ombe, kwani wewe ni nani?
Usiniitie kwangu ng'ombe, eh?
Ai.
Nenda nje.
Usikuje
Nenda nje.
Ah, kwenda huko.
unakuja kunifanyia madharau kwangu. Toka uende.
Kwenda kabisa. Si nimeenda.
Nenda tu nje.
Unawezaje kuja kunifanyia madharau kwangu?
Na sirudi.
Na hiyo tabia yako mbaya,
Hata pesa nilikuwa nakupea 500 ime.
Hata usinipe.
kwenda huko, tembea na mguu, enda na mguu.
Hata usinipe. Mbona?
Shauri yako.
Oh, ni gold digger. Achana naye.
Huyu demu wale. Demu ni boko. Huyu demu ni gold digger bana.
Udemu hapana.
Alafu anakuja kunitusi bana.
Nimerekodi video. Acha tuone kama ina. Sisi ni wajanja.
Sawa.
Huyu ni gold digger. Guys, mazee. Subscribe kwa Johncena Silver TV. Subscribe kwa Mercy June. Search Mercy June. Mercy, alafu June ni Junne. You subscribe. Then The Silver Family. The Silver Family, you subscribe. Magereza 254. Subscribe. Udemu achana na yeye.
Demu huyu si demu by the way. Huyu demu si mtu atakuja kumuoa atateseka for real.
Huyu si dem, si ndio? Huyu ni poko. Unaona amenikubali. Anataka kunipea kitu bwana.
Tena ako ready.
Mpaka nimempea, unajua nimeona nimemsisitizia kwa mpaka nimempea simu, nimekusaidia simu. Ndio at least aamuke hapa ako ready kwenda bedroom.
Na hakuna Huyu demu hapana. We.
Kama pia wewe unataka tufanyie mtu wako hivyo. Sisi naye ni nani? Unatupea tu namba yake. Tunamprank, tunamtest, tunamweka box. Yeah, namba ya simu ni 0704 315 459. Kama unataka demu yako akue pranked ama boyfriend wako, tunaweza mprank. Tuko na mademu ambao wana prank maboys. Mtu kama Mercy John Ana pranking boys. Hata madem pia ana prank. Thank you.
Yeah.